Tosha sasa, wacha ongee. Gavana, hapa Danisa, unajua chairman kina Gure Golo. Kina Gure Golo ni wale ni wafuasi wako, kina chief. Dispensary iko hapa Danisa, imejengwa haijafunguliwa. Tafadhali hiyo hospitali ukitoka hapa fungua mara moja. Wamama wasiende Garsen. Karibu sana.
Danisa hoye! Garseni hoye! Ashaka hoye! Posta hoye! Lakini hii mambo yenu ya kutajataja gavana hapa inaleta joto. Ningojee kwanza nisongeze songeshe ndio sasa hii mambo. Unanitia joto sana bwana. Mheshimiwa Waziri, unaona vile wananchi wa Tana River wamefurahi kuona hii msafara wako pamoja na National Land Commission na kamati ya bunge na sisi kama serikali ya kaunti. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Mimi hapa nimekuja pia na maafisa wangu wa lands wa county government wako hapa. Sasa waziri, sisi tuko hapa kwa sababu ya wivu. Sisi tuna wivu mbaya sana, kwa sababu tumeona watu wengi wakipewa titles kwao, tumeona watu wakijengewa mabarabara kwao, tumeona hata kwa uvuvi watu wakipewa boti kwao, tumeona yani watu wanafanyiwa mambo kwao. Ikifika Tana River inarukwa. Sisi tumelia sana kwa muda mrefu. Mimi hata nimejulikana, hata nimeonywa, ikasemekana mimi nashambulia sana national government. Nimeambiwa hivyo, na mimi nashambulia, sikushambulia, ninasema ukweli, sema ukweli. Ati sasa boti zinagawanywa Kwale wapi, ni ikifika Kilifi na Rukwa inaenda
Lamu.
Kasema jamani, mambo gani haya?
Simba.
Barabara inajengwa inapita inafika mpaka ya Kilifi inaruka inaenda Lamu. Mradi wa maji unatengenezwa inakuja inakomea kwa mpaka inaruka. Titles nazo ndio hizo zinagawanywa. Kitui hapo zinakuja Makueni zinaenda Taita, zinaruka zinapita pande hii alafu zinaruka. Jamani, Godana aseme asiseme?
Simba.
Sasa mimi nasema kwa sababu ya hawa,
Kweli.
si kwamba nina nia ya kushambulia serikali kuu, ni kulalamika, ninalalamika. Sasa wewe ulipokuja, tuliposikia Ali Ashaka ambaye ni mbunge kule na ako kwa kamati ya lands na akasema amekualika na komiti, tukasema lazima tuje tukupokee wewe na msafara wako na tuseme haya mambo ya kurukwa yaishe yasiishe. Waziri, ukitoka hapa usitu. Kwa hiyo tumeletwa hapa kwa